الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تختلفون. صدق الله العلي العظيم. Tuliingia katika sehemu ya pili ya mada ya malezi, ambayo sehemu hii ya pili tulinena tutasimama na hizi mufradat, matamshi yaliyotumika kutengeneza unwani ambayo ni matamshi manne. Kuna neno la manhaj, kuna neno la Qur'ani, kuna neno la tarbia, kuna na neno la mujtama. Na yana tulianza kuzungumzia neno manhaj kwa ufupi, tukanena katika lugha ya Kiarabu an-nahju au al-manhaj huwa at-tariqul wadih al-bayyin, ni ndia iliyo wazi na iliyo bayana katika lugha. Ama katika istilahi tukanena, niliwanukulia taarifi moja tu, kuna taarifi nyingi lakini tufupishe wakati, kwamba manhaji ni hatua za mtungo wa kuandamana, yani khutuwatun munadhama, zinazotukuliwa na mtafiti wakati anapotaka kuyajadili ama kuyakagua masala fulani mengi au moya, ili apate kusikilia kwenye natija. Zile khatwa au zile kawaidi kama wanavyosema huitwa manhaj. Suala ambalo sitaki kuwarefushia sana hapa, tulilosimama yana, tulisimama na Ad-Daktur Al-Sheikh Abdul Hadi Al-Fadli akituambia kwamba wataalamu wa nyanja hizi za kimanahij na kifikra wadai katika zitabu zao kwamba mwenendo wa fikra za mwanadamu na mitindo ya kufikiri ambayo ndio hiyo manhaj umepitia katika steji tatu muhimu. Steji ya kwanza aiita au wao, ye uko kwenye kuwanukuu, Waiita ni al-ustura au marhalatul ustura. Na utaona katika zitabu za tafsiri twaambiwa hii aya inenayo wa in yarau kulla aya la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Hii aya wanazuoni wanena ilimteremkia bwana amkuliwao An-Nadhru ibn al-Harith, katika wapinzani wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Huyu alikuwa ni mtu mwerevu kiasi fulani, amesafiri safiri, anazo habari fulani za mataifa mengine kulingana na pale Maka kulivyokuwa na uwinga, yeye alikihesabiwa katika werevu. Sasa wasema wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akifanya dawa, akiteremshiwa Qur'ani na anapokwenda kuwasomea Makureishi na watu wa Maka na kuwafanyia dawa, akimaliza kuondoka, huyo An-Nadhr ibn al-Harith alikenda akisimama pale pale aliposimama Mtume, au alikenda akiketi kwenye sehemu ile ile aloketi Mtume, kama alikuwa kwenye jabali ama nini. Kisha akianda kuwatolea watu hadithi za Fursi na wafalume wa Kifursi kama kina Rustum na wengineo, katika ziswa zile za usturat, kama nilivyowaambia yana masala ya kama zile sisi tulikuwa tukisoma kina Sindbad Baharia, sijui kina nani, zile habari za Kifursi zingine zilikuwa zina ukweli na zingine zilikuwa zimeongezwa chumvi ndani na nyongeza. Kisha akimaliza kuzitoa habari zile, akiwaambia si hata mimi naweza, yani ataka kuwafahamisha kwamba haya mambo hayao kuambia Mtume sijui kaumu Adi na kaumu Thamud na habari zilizopita ni asatir, ni nganu za kae kama hizi nganu za Kifursi na za Kiroma ambao mimi huyo kutoa. Kwa hivyo ikiwa nyinyi muona yeye ni mtumi na nyinyi na mimi pia mnitangazani ni nani ni mtumi. Yani lengo lake ni kuvunda ile fikra ya utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa huku nyuma wanafikra wanena mwanadamu alikuwa hajaiva kifikra, alikipekeshwa na fikra za kiusturat au asatir. Na manhaj anapopataka doktor zaidi ni hapa. Wakati unapotumia fikra za kiustura za kingano, manhaji inayotumika ni manhaji gani? Ni manhaji ya kunukuu, wanaita ni almanhaju annaqli. Ndio utaona wewe huwezi kutoa ngano, huwezi kutoa hadithi, huwezi kutoa ziswa isipokuwa utanena nimesikia, nimeambiwa, nime kadhaa mpaka mwisho. Yani ni kunukuu, huna zaidi unaoweza kukitumia. Huwezi kutumia akili yako wala huwezi kutumia labu kwenye vitu kama hizi. Mambo ya kihistoria hayapeleki labu. Mathalan sasa hivi hata Sheikh Jafar Ayatullah Sheikh Jafar Subhani katika kitabu chake cha sera anachokiita Sayyidul Mursalina asema umuhimu wa historia. Moja katika umuhimu wa historia ni kwamba historia ndiyo maabara ya kijamii. Mathalan leo kumeingia corona, kuna kirusi cha corona. Leo kuna viini vya malaria.
Na maradhi. Wataalamu wakitaka kufanya uhakiki kuhusu mambo haya watakwenda na wapi? Watakwenda maabara, watatumia zombo za maabara. Hayo ni mambo ya kisayansi. Lakini nataka kuwauliza leo, mfano kuna kadhia za kijamii, maradhi ya kijamii kama vile maradhi ya kimwili. Kuna korona ya kimwili, kuna ukimwi wa kimwili, kuna malaria, lakini kuna maradhi ya kukosekana umoya. Haya ni maradhi ya kijamii. Kuna maradhi ya mikao, haya ni maradhi ya kijamii. Kuna maradhi mathalan ya drugs, ya ulevi, haya ni maradhi ya kijamii. Hebu nionesheni ni maabara gani mtakwenda kupima matokeo yake. Mfano leo ukaulizwa suala, lau jamii itavamiwa na madawa ya kulevya, matokeo yake yatakuwa nini? Utaangata angata makaratasi yako uende labu? Lau jamii itakuwa haielewani, hupita wakiteta, matokeo yake yatakuwa nini? Hii kadhia utakwenda kuipima wapi? Haipimiki. Sheikh Jafar Subhana akwambia kipimo peke yake, maabara peke yake ya kupima kadhia za kijamii ni historia. Yani soma waliojaribu, mutakayokujaribu walifika wapi? Historia ya zamani na historia ya karibu. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu mara nyingi akitupigia mfano wale kaumu waloasi na namna alowaangamiza, atutaka sisi tufanye nini? Fa'tabiru, zingatiani, waangalie hawa walofanya jambo fulani waliangamizwa, waangalieni wale waloshikilia kosa fulani walifanya nini, waligharikishwa. Waangalieni, soma historia. Na historia ni chombo ambacho huthibitishwa kupitia manhaji ya kunukuu. Manhaji ya nini? Ya kunukuu. Na hivi ndivyo walivyokuwa akiishi mwanadamu wa zamani, na ndio utaona wasomi wakubwa wa zama zile za nyuma sana, kinyume na leo, ilikuwa ni kwa kadri ya mtu amezohifadhi historia zaidi, ayuwa ziswa zingi zaidi. Kuna kijitabu, na hichi kitabu nafikiri kimefasiriwa kwa lugha takriban kubwa zote ulimwenguni, na kila mataifa makubwa ya zamani yadai waliotunga kitabu hiki ni wao. Na baadhi hunena ni Fursi waliokiandika hichi kitabu, kisha kikajepwa kikapekwa India, India kikafasiriwa. Wengine hunena la, ni India ndo kiliandikwa kisha kikajepwa sijui ikapekwa Rome. Yale mataifa ya zamani, si haya ya leo. Kiarabu chaitwa Kalila wa Dumna. Kitabu chenyewe si kikubwa hiki, hata muki Google mutakipata, na kiko kila lugha mpaka Kiingereza kinini. Kiarabu chaitwa Kalila wa Dumna. Kitabu chenyewe ukikisoma waweza kukishika pale unapo ustadhi naye, mbona umetuletea kwenye vitabu hizi, utakiatilia mbali. Nziswa za paka, za panya, za sungura, za pandi, za ng'ombe. Lakini zamani na mpaka leo, pengine hawa wanasiasa wa sasa, zamani mtu kuwa msomi ni kukipata kitabu hiki. Kilifungwa kwenye sanduku, kikatiwa makufuli, kikafuatanishwa na jeshi, hutoka kwa mfalume tendao kupekwa kwa mfalume mwingine. Hakiruhusiwi kusomwa na kila, ni elimu husitwa. Ndio ndani kuna mpaka kile kiswa, wengine hunena kimepokewa kwa Imam Ali, wengine kiko kwenye Kalila wa Dumna, kile cha ng'ombe mwekundu na ng'ombe mweupe na ng'ombe mweusi, kile kimo ndani. Hata ziswa za Raila zingi azitoao majukwani zinao mafungamano na Kalila na nini Na dumna. Na wanasiasa hawakikosi. Wasema huyu ni mwanafilosofi mkubwa aliyokiandika kitabu kile wa zamani. Lengo lake amekiandika kwa manhaji usturi. Nataka hapa mimi. Amekiandika kwa manhaji ya nini? Ya usturi, kwa ngano, lakini amepenyeza ndani yake fikra kubwa kubwa za kisiasa, fikra kubwa kubwa za kijamii, lakini kwa mifano ya ng'ombe na pandi na mbu na nani na sungura. Leo ukisoma utaona sungura, leo ukisoma utaona mambo ya kobe, lakini falsafa iliyoko nyuma ya kile kiswa ni kubwa sana. Hili ni wakati huo. Kisha mwanadamu akaja, wataalamu watuambia, akatoka kwenye marhala hii ya ustura, hususa katika kipindi cha Ugiriki, akaingia sasa katika marhala ya falsafa. Nimewambia katika ustura manhaji ilikuwa ikitumika zaidi nini? Kunukuu, nimesikia, rawahu, akhbarani. Kaja sasa haraka ya falsafa iliyoanzishwa na kina Aflatun na kina Sakrat na kina Arasto. Mwanadamu akatoka sasa, kukapatikana manhaji ya pili. Manhaji ya pili ni manhaji gani? Manhaji ya kiakili sasa, ya kuyathibitisha mambo kupitia misingi ya nini? Ya kiakili. Ikafana wakati wake, watu wakatupa sasa ustura, wakaingia kwenye nini? Falsafa. Ikawa mtu atukuzwao ni mwanafilosofi, na ndio utakuta watu kama hawa kina Aflatun, ingawa katika zama zao walizoishi walipata tabu. Na hii ni nukta muhimu ambayo wasomi watakawaielewe. Tarikhi ya wasomi wingi, wasomi wa kisawa sawa ambao yao nyinyi mwajikuza nao, utasikia mtu kwambia Ibn Sina sijui nani, lakini ukisoma tarehe zao Ibn Khaldun, katika kile kipindi walipokuwa hai walikuwa watu hawatambulikani. Nadira upate msomi wakati wake watu walimtambua kwamba yeye ni msomi, nadira sana. Bali baadhi yao, Ibn Khaldun aliuawa, si Ibn Khaldun, Ibn Rushdi Andalus kule Spain walimuua. Na ni kwa sababu gani? Alizungumza zitu ambazo ziko mbele ya wakati wa watu hawakuweza kumfahamu, wakamhukumu kafiri kama huyo. Kukakusanywa zitabu zake zote zikapigwa moto mbele yake, wanafunzi wake wakawahulia. Arasto aliuawa, Arasto walimuua na wakambandika kwamba humwabudu mkewe. Tuhuma aliyobandikwa ni kwamba Arasto amekuwa kafiri, humwabudu mke wake. Kwa nini? Kwa sababu huyu Arasto, sitaki kuwapa historia ndefu, alikuwa ni mtu maskini sana, na alitoka kwao akaenda kule Athena, Ugiriki, Yunan, kusoma. Kama leo hawa wanafunzi wanavyosafiri makwao wakaja kwenye miji yetu kufanya nini? Kusoma. Alipokwenda kule alikuwa ni mtu hana wa kumtegemea, ni mgeni. Akapambana na zamili wake mmoja katika alosoma nao, wakawa marafiki, urafiki wao mpaka ukazidi undugu. Yule akawa yuwamsaidia kwa sababu yule mahala ni kwao kule, akamsaidia sana Arasto na mpaka mwisho akamuoza ukhti yake. Nasemekana Arasto alikimpenda sana ule mkewe, zaidi ya kwamba ni mkewe, alikuwa akimwangalia ni kama wazazi wake, ile family walivyompokea. Kwa bahati mbaya yule mke alikufa, na ndoa haikuchukua muda mrefu, yule mke alimfilia Arasto. Sasa Arasto alichonga sanamu. Unajua zamani hakuna picha. Leo wewe utaweka picha sio za ukumbusho nyumbani, hata ukiwa na babako amekufia nini, utakuta kila mtu pale sitting room ameangika picha ya wazazi wake. Sasa zamani kwa hakuna picha. Picha zamani ni kuchongwa sanamu kwa sura zake ule mtu.
Ndio picha uiweke. Akachonga sanamu la ule mkewe akaliweka kule nyumbani kwake kama ukumbusho wa kumkumbuka mke wake. Sasa yeye alikwenda kusoma kwa Aflatun na akawa ni mwanafunzi amezojitokeza mapema sana, watu wakamuonea kiito, akaanza kutiliwa propaganda. Katika sababu ambayo waliomtilia ni hii kwamba Arasto ametoka kwenye dini na amekuwa humwabudu nani? Mke wake. Akawaukimbia mui baada ya mui, zitabu zake zikachomwa zingi, ambao leo kila mmoja amtukuza ni katika mwanafikra mkubwa na nini. Wahakadha, wasomi wengi kwa namna hii. Kwa hivyo mwanadamu akatoka kwenye manhaji ya ustura ya kunukuu, akaja kwenye manhaji ya falsafa sasa ya kutumia nini? Akili. Hii ilikuwa ni kutoka Ugiriki mpaka kuja kutumilizwa Nabii Allah Isa mpaka kufika katika mwamko wa miaka 300 400 iliyopita nyuma, mwanadamu akaja akaingia katika steji ya tatu ya kufikiri. Ametoka kwenye ustura akaja kwenye falsafa, sasa akaja akaingia kwenye sayansi. Kaja ule mwamko wa Europe wa kina Galileo na wengineo, kaanzia uvumbuzi, kukaanza sasa elimu hizi za sayansi, mpaka mwanadamu akafika kutengeneza maabara ya wakati ule, kutengenezwa madaribini ya kusomea mwezi, yakadevelop mpaka tukafika hapa tuliopo. Wasema mwanadamu sasa akatoka akawa ana manhaji ya tatu, akatoka kwenye manhaji ya ustura akaja kwenye manhaji ya falsafa, akaingia sasa kwenye manhaji ya tajribi, kila kitu kupitishwa kwenye nini? Tajruba. Na ukweli wa mambo, hii manhaj ilileta mlipuko mkubwa sana ulimwenguni. Hizi zituko zote tunazoziona leo hizi za teknolojia na uvumbuzi wa kila aina katika anasa, katika madawa, katika zombo za usafiri, katika mawasiliano, katika kila kitu, ni matunda ya mlipuko wa manhaji ya tajribi iliyopatikana kule uzunguni. Bila shaka tuwezi kuikanusha. Yo haya yo, mpaka hizi mnazozishika mikononi leo, ma mobile manini manini, hizi zote ni fadhila ya maendeleo ya nini? Ya sayansi. Mwanadamu wa Ulaya alipopiga hatua katika manhaji hii ya sayansi, akapaa katika maendeleo, na ndio mpaka leo wakawa wazungu wako mbali baina samai wal ardhi, sisi wankuliwa ulimwengu wa tatu, wao wankuliwa ulimwengu wa kwanza, kwa sababu ya yale maendeleo, mandege, matreni, magari, makompyuta, kila aina zifaa za elimu. Akaja akapatikana na ghurur kama kawaida yake, innal insana la yatgha arraahu istaghna. Hii ndio tatizo. Ghururi ya kwanza akasema hakuna fikra tutaikubali ikiwa haipiti kwenye mwenendo wa manhaji ya kisayansi. Kwa hiyo masala ya nganu nganu kunukuliwa haya sisi hatuyataki. Wakaja wakaikataa akili pia, kwa sababu akili haipeleki zitu kwenye maabara. Akili ya kuthibitishia wewe Mungu uko, akili ya kuthibitishia wewe kwamba kuna muumba, akili ya kuthibitishia wewe kwamba kuna siku ya nini, ya kiyama, akili ya kuthibitishia wewe kuna malaika na nani na majini. Endelea akili, akili. Wakasema kitu chochote kitakachokuwetwa na akili na nini mpaka tukitie kwenye maabara.
Na tukiweke katika manhaji ya nini? Ya tajriba. Kikikubali kuingia kwenye manhaji ya tajriba sawa, hakikubali hatuwezi kuamini kitu hiko. Ndio nataka niwanukulie maneno ya mmoja katika wataalamu wao aitwa Huyom. Huyu ana ishkali nyingi sana za kutangua dini na ukweli wa mambo. Watu wakitomakinika na wakitokuwa wamebobea katika nyanja nyingi za kielimu kuweza kumjibu huyu ni hatari. Na leo katika ulimwengu wa leo tunaoishi, juzi nikizungumza na bwana mmoja, mwanamke si mwanamume kwa bwana, lakini msomi mtu mzima uko Ulaya. Nikimwambia, alikuwa amenipigia simu yuaniuliza ataka muongozo gani bora kule Ulaya wa kusomesha vijana mambo ya kiitikadi toka miaka 12 mpaka miaka 16. Alikitaka nimwangalilie syllabus ama manhaji ambayo itaweza, lakini akisisitiza twazungumza na kijana wa miaka 12 16 aliyoko Europe. Aliyoko wapi? Europe. Na changamoto. Na sasa hivi ndugu zangu, nataka kuambia hata nyinyi jitayarisheni, na kiwa mtu una nafasi ya kusoma asome. Changamoto kubwa imezojitokeza ulimwenguni. Huku kwetu tuko mwisho wa ulimwengu, huchelewa kusikilia mambo haya, na ukianena kabla wengine hukutolea mato hukunde uona labda mimi ni. Changamoto kubwa ni ya kurtadi. Watu wartadi vingi sana. Na nikikwambia kurtadi hapa sikwambii kutoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo. Watu watoka kwenye dini kabisa, inaitwa ilhad. Baja kwenye fikra, si masala umetoka kwenye Uislamu umeingia kwenye Ukristo, bado uko kwenye frame ya nini? Ya dini. Wakubali Mungu uko, wakubali kuna nani? Mitumi, wakubali kuna kadhaa. La, hawa wajana fikra hakuna kitu wankuliwa Mungu. Hizi ni asatirul awwalin, hizi ni ngano kama za nyoka wazitoa saba. Haya mambo yalipitiwa na wakati. Na nukuu jamanini, msinifahamu makosa. Na kuna wataalamu wamebobea, wameisoma Qur'an na nini, wameenea kwenye YouTube hizi na mitandao kwa kila lugha, bazisambaza hizi fikra. Ila alasaf sisi mpaka leo hatuyamaliza talqini, husomwa ama haisomwi. Kuna ishkalat wa kutupia maswali, na huyu kujadiliana naye ni tabu sana, kwa sababu huyu hakuna aya na hadithi akia. Yeye akija kukwambia mimi siamini Mungu, haya tuanze mjadala. Sasa ukimwambia qala Allahu Ta'ala, akwambia sio hiyo dalili hainifai mimi, hiyo yako. Ukimwambia qala Rasulullah, ukwambia hiyo dalili ni yako. Mimi nipe dalili za kisayansi, mimi nipe dalili za kiakili ambazo zitanikinaisha kuamini kwamba kuna Mungu. Sasa nataka niwasomee huyu huyo asemaje. Huyu amfika wakati akanena, laqad ra'ayna, namnukuu maneno yake, laqad ra'ayna saati wa hiya tusna'u fil masani'. Tuliishi katika dunia hatuna saa kwa muda mrefu, watu wakitegemea jua na zijiti, sio? Tukenda mpaka kukaundwa nini? Saa. Lakini zilipoundwa sote tulishuhudia tukaziona namna zinavyoundwa katika mafaktori. Kwa lugha nyingine, tuliishi huyu saa ya zamani sana, tuje kwenye ulimwengu wetu. Tuliishi sisi hapa tukiinukia hatuna mobile. Kisha tukaziona mobile hizo zimekuya na zimetengenezwa na material zilizotumika namna ya kufanya nini, ya kuzitengeneza. Anena laqad ra'ayna as-sa'at wa hiya tusna'u fil masani' walakinna lam nara al-kauna wa huwa yusna. Hatujawahi kuona ulimwengu unavyotengezwa, utengezwa vipi mpaka utuambie kuna aliyeutengeza. Sijui umenielewa jamani, ni vizuri sana.
Yani ataka kutegemea, mimi nimeona saa na fundi anayoitengeneza saa, nimeona manhaju tajribi hiyo. Mimi nimeona saa na fundi anaoitengeneza saa na kiwanda inaotengenezwa saa. Kwa hivyo nimeamini iko saa na nimeamini kuna aloiunda saa, lakini mi sijaona kiwanda kilichoundwa ulimwengu wala maabara wala hoyo Mungu anavyoumba hono ulimwengu, siyamuona. Nitaamini vipi yuko? Ataka kufika hapo yani. Kwa hiyo laqad ra'ayna as-sa'ati wa hiya tusna'u fil masani' wa lam nara al-kauna wa huwa yusna fa kayfa nusallimu bi anna lahu sani'an. Sijui mmenielewa jamani, nini? Nitakubali vipi kwamba ulimwengu una muumbaji? Hebu nionesheni. Sitaki kuingia sasa hivi kwenye mjadala huu. Ninachotaka mimi ni wale wa Europe walipopata ule mwamko wa manhaji ya tajribi ya kisayansi, ghururi ilivyowatukua, wakatupa kila kitu, wakawata mpaka dini, wakamwata mpaka Mungu. Na ndio utaona mwingine aitwa Julian Sorel Huxley, nafikiri namna hiyo. Huyu asema, nukulia maneno yake, asema tu'tabaru tatawuratu alilmiya, haya maendeleo ya kisayansi yamezolipuka, allati hadathat fil qarni almadhi, yaliyozuka karni iliyopita. Yeye alikuwa yuwazungumza karni hizo za nyuma kidogo. Maarifi ambao ni infijaran maarifi, asema ulikuwa ni mlipuko wa kimaarifa. Nafikiri Kiingereza inaitwa knowledge explosion, sio? Mlipuko wa nini? Wa kimaarifa. Si masala ya kuongeza, ilikuwa ni mlipuko ghariba ajibu, yani ulimtoa mwanadamu kwenye daraja ya kwanza ukamrusha mpaka daraja ya ngapi? Ya 20. Mlipuko mkubwa. Aha, kisha anena ni mlipuko ulilipua nini? Fi wajhi jamii al-asatir al-insania, ulizilipua hizi asatiri za kibinadamu zote. Wewe agonga dini, yani ulibadilisha kila kitu kikawa mambo ya nini? Ya ngano ngano, taki upuziono. Ndio leo utaona vijana kwa kuathirika bila ya kuyua, nifahamuni vizuri sana, kwa sababu shida kubwa iliyoko katika hatari kubwa ya kimalezi leo ni kwamba mtoto wewe kutoka ana miaka 3 mpaka afika miaka 23 alelewa kwenye manhaji tajribi bila ya kuambiwa. Kila anachosomeshwa kuanzia nasari mpaka form 4 mpaka university asomeshwa kuamini zitu kupitia manhaji ya nini? Hata siambiwe, na kuzipima zitu kupitia zitu zile. Na ndio utaona leo akianza kuwa uwerevu kidogo na akitaka kujadili jadili ataanza kuionea dini. Sikitamwambia kwa nini? Utamwona mara amekuwa shujaa, yani yuwakabili maustadhi. Kwa nini swali raka 2 asubuhi? Kwa nini swali raka 4? Reason yamefahamishwa katika manhaju tajribi ni kila kitu ukifasiri tukio na ukipatie sababu, reason, sio? Na sababu ile ndio ikupeleke kwenye matokeo. Reason nini? Kiambia wallahi hakuna reason, tumeandishwa na Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kuamini zitu ambazo hazina reason. Hiyo ni manhaji gani? Manhaji tajribi hiyo yatulelea hivyo. Kila kitu kuamiliana nacho kinini? Kisayansi. Nimeona gari likiundwa, nataka nimuone na Mungu hufanya nini? Huunda. Sasa ndo asema hii ilileta mlipuko mkubwa, ikalipua ngano zote za kibinadamu. Aendelea huyu anena anil aliha, kuhusu miungu, wa dini, na kuhusu dini, kama tafajjaratil afkaru alqadima, vile vile fikra za kizamani zote zilipuliwa. Suala sasa, tumalizie hapa, nisiende dipu sana, turudi kwenye mada yetu. Ustadhi wewe, sisi twajua sociology, elimu tunaisoma sisi zaidi iko karibu na ilmu Ilmu nafsi alijtimai ama ilmu alijtimai, sio malezi. Haya mambo ya skuli, haya si mambo ya madrasa. Mambo wataka kutuambia mfumo wa malezi. Dini yajulikana haina mambo haya. Kisha umetuambia wataka kutuletea kutoka kwenye Qur'ani, wataka kutuletea ngano ama nini? Je, dini ni ngano ama dini yaweza kuthibitishwa kupitia pia sayansi, yaweza kuthibitishwa kupitia pia falsafa, yaweza kuthibitishwa kupitia pia manhaju nakli? Mfano, ngano ni nini na miujiza ni nini? Manake watu wengi ukiwatia kwenye miujiza huona muhuturudisha kwenye ngano. Tofauti ya ngano na tofauti ya miujiza. Hawa wameituhumu dini ni ngano kwa ziswa kama sijui Nabii Allah Musa alitupa kamba ikawa nini? Ikawa nyoka. Nabii Allah Musa alipiga simbo kwenye bahari ikafanya nini? Ikatoka barabara, sio? Nabii Allah Nuh aliishi miaka 1000. Endelea mpaka mwisho, sijui kadhaa. Nabii Allah Ibrahim alitupwa kwenye moto hakuteketea. Hawa wakayafasiri haya hayana tofauti na mambo ya nyoka wazito saba na kina Sindbad Baharia, wakaziona hizi sawa sawa. Sasa tofauti ya ustura na muujiza nini? Dr. Abdul Hadi Al-Fadhali anena alfarqu baina al-ustura wa baina al-mu'jiza huwa at-tawthiq. Huwa at-tawthiq. Nitakuja kuzieleza hizi. Fal-ustura ghairu muwathaqa wal-mu'jiza muwathaqa. Nini maana tawthiq? Ha. Sasa hivi mtanisamehe jamani, ni kidogo mmeingia kwenye mambo ya elimu sana. Sasa hivi wale wasomao mambo ya sayansi, zamani kwa kuamini nyota saba, sio peke yake, aflaku saba, sio? Kisha imekwenda imekwenda imeongezwa imeongezwa mpaka tumefika wakati tumekuwa tuambiwa ni mamilioni. Leo wanasayansi tunaowaamini wanaotuambia tusiamini ngano, wanapotusomesha kule university hutuambia nyinyi mwajua hili jua si moya, kuna jua hili mulionalo nyinyi ambalo lina ardhi yake na mwezi wake, kuna na mayua kadhaa. Nani katika sisi ameyaona? Ni wangapi katika sisi tulioingia maabara kwenye zile telescope zao, sio ndio hivyo, mpaka tukaweza kwenda kuliona ni lile jua la pili, ni lile jua la tatu? Ni wangapi? Ni asilimia ngapi ya ulimwengu kupata 1%? Kwa nini twaamini? Kwa sababu kuna wataalamu watatu wanne wamefanya research wakathibitisha hiki kitu ni hivi. Hiyo ndo naikusudia kunena tawthiq. Kwa hivyo sote sasa yao hata hawa yao kutoa malecture, hata maprofesa wengi atakwambia imethibitishwa, sio ni imethibitisha, imethibitishwa kwamba kuna mamilioni ya nyota. Tukimsimamisha pale pale, ulikuweko kwenye maabara ya kuthibitisha wewe? Haa, lakini Galileo amethibitisha. Kwa hiyo mategemezi yako yote wamtegemea nani? Galileo. Hawezi kuwa ni mrongo? Haa, kwa sababu yule ni mtaalamu wa kuaminika, amezojaribiwa katika maisha kwa muda mrefu na akaleta na sasa baina Galileo na Muhammad, sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa nini wewe wakubali tauthiki ya Galileo, huwezi kukubali tauthiki ya nani? Muhammad bin Abdullah. Upo vizuri sana jamani. Haya, tumwate Muhammad, tuje kwenye nini ya Nabii Musa.
Nabii Musa alipotupa simbo ikabadilika nyoka, hakuitupa zito toroni. Si masala alikuwa msikiti wa huko mashambani imekusanya kusanya watu wawili watatu. Aliitupa mbele ya watu professional wa mambo yale. Kama wewe leo tuseme wewe wataka kuzungumza nadharia fulani ya kisayansi, tukakukusanyia zigogo za sayansi ulimwenguni, tukakuetea mbele yako, tukakwambia haya, itowe nadharia yako mbele yao hawa. Si ndivyo alivyofanya Firauni jamanini? Nabii Musa alipotupa simbo yake ikawa nyoka, Firauni anena nizengeleani wale waganga best wote ulimwenguni muniete. Ama sivyo kilivyoelezwa kiswa, usikisome katikati, kisome chote. Kwa hivyo Nabii Musa hakusimama kuthibitisha analolitaka mbele ya wafuasi wa walallalina amin. Alisimama mbele ya wataalamu tena na walotauliwa na nani? Super power Firaun. Ni tauliani wale ambao watakuja kumfungia hesabu huyu. Kwa hivyo walowathiq kwamba simbo ya Nabii Musa si ustura, ni professional waganga, wakanena haya si mambo ya kawaida, sisi kutoka sasa tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Hii ndio naita nini? Tawthiq. Ngano za kuambiwa wewe kulikuwa kuna nyoka na zitwa saba, ni nani anayethibitisha hilo? Ni research gani iliyofanywa ikathibitisha hilo? Tabia masala tumesikia wazee, hizo ngano basi. Tumeelewana vizuri sana. Na ndio dini ikakukataza ndugu yangu, hata katika kuiamini dini usitumie lugha nimesikia wazee. Haitaki kabisa dini lugha ya inna wajadna abaana. Dini yataka lugha kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ete dalili. Dini yataka inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu. Mwanzo wa aya mnena wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate mambo yasoongozwa na elimu, mambo ya habari habari za kutangaza tangazwa za propaganda propaganda. Dini haitaki mambo hayo. Kwa nini? Sababu umepoa zombo, umepoa sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hivyo tunapozungumza dini sisi na tunapozungumza miujiza, twazungumza matukio yalothibitishwa kielimu na wahusika kama vile yanavyothibitishwa. Time bado dakika mbili tatu, nataka nifunge hiyo hapa leo. Sote unena corona, sio jamani? Nini lugha inayozungumzwa yote ni nini? Corona. Ni wangapi waliokiona kirusi? Ni wangapi walioingia maabara wakathibitisha kukiona hichi ndio kirusi? Wangapi? Ha? Na sote tu tutoe, unajua kuna watu mpaka leo hawaamini kama corona iko, wana haki yao na wana misimamo yao, lakini tuje kwenye hawa majority, unena corona iko na tumevaa na maski na hujitunga na husanitize na sijui tuweke social nini distance. Ukiulizwa hizi si ngano, lakini na itakuwa hiyo ngano. Madaktari bwana wamefanya nini? Wamethibitisha. Maprofesa kadhaa wanasayansi ulimwenguni wamethibitisha. Sasa kwa nini kwenye miujiza pia huwatii wale wale wataalamu wakakuthibitishia kwa niaba yako? Mfano wengine, watu wengi huniuliza mimi, unaambia ustadh, si huambiwa hii Qur'ani ni miujiza, lugha yake ni miujiza. Lakini mimi ule uliza, mimi nikisikia Kiarabu na nikisikia Qur'ani sio tofauti. Kwa wapi hiyo miujiza? Huwezi kuona tofauti. Hata mimi Kiingereza changu cha mgumbaro, nikisikia ayuwa kukizungumza na asoyua kukizungumza siwezi kutofautisha.
Nikisikia ayu wao kukizungumza, sima ndio yule jamaa mzee Allah yarhamuhu amekufa yuzi yuzi katika masagafa, alikwenda Sudani akapambana na kiswa uweta kiswa, akapambana na Dr. Ahmad Khatib hafidhahullah. Asa alikuwa akivaa ile makando ya Kisudani yale, wakati huo mwanafunzi bado usoma. Ule akaja akazungumza kwa Kiarabu pale. Sasa yeye akafikiri ni Msudani. Baada ya kumaliza, ni katika wasomi kina Sagafa wa huko Wasini hao, akawauliza ile wafdi aliyoko nayo, sema ule kijana huzungumza Kiarabu wallahi. Akaambia wapi ule? Akamwambia ule kijana chetu ule, kutoka kwetu ule. Ni mwane nani? Akaelekezwa, akaenda akamfuata. Akaenda akamwambia, mwanangu wewe uzungumza Kiarabu cha Kiarabu. Hii riwaya amenieleza mwenyewe Dr. Khatib. Maana kuna wengine huzungumza Kiarabu cha Kiswahili kile. Taalamu anani ataitu bana. Hicho ni Kiarabu kama Kiingereza, kuna Kiingereza cha Kiswahili, kuna na Kiingereza kama anavyokizungumza Mwingereza mwenyewe, sio? Sasa yeye akamwambia, wewe huzungumza Kiarabu cha Kiarabu bana. Mimi sikutarajia bwana, umetufaharisha yani, umetuinua uso katika hili jukwaa wewe. Sasa nitaka hapa. Sasa kuna utatofautisha vipi? Si sharti uyue. Lakini msikilize Walid, mpinzani mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alipopekewa kipande cha sura aistadi usiku kucha, jamaa wataka kuikosoa, akaambia ni atiani mpaka kesho niketi nayo. Na ilikuwa hakuna shairi, hakuna tungo inaotungwa maka kupitishwa mpaka ipitishwe na Walid. Ndio kilele cha literature ya Kiarabu wakati ule. Ndio ile Mwenyezi Mungu akanena, innahu fakkara wa qaddara faqutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basara. Ni alikuwa humueleza ile mapiko yake, alifikiri akifunga ni mandazimu hambiliki mandazimu haneni maneno haya, ni mganga hayafanani na maneno ya kiganga, ni kuhani, nimekutana na makuhani mengi hawaneni maneno haya, ni yeye akahupika akirudisha. Ndio aliporudi akamwambia, wallahi ma huwa bikalami bashar. Na humpinga mtume, alitoa certificate yake, anena wa inna alayhi la talawa wa inna alayhi wa inna tahtahu sijui la nini la muthmir. Haya maneno utafikiri yamepakwa kawa la dhahabu yu, na tini utafikiri ni mto una chemchemu hutoa, na huwezi kuyatoa maneno yakawa yu lake. Kila maneno yatakayokuwetwa yatakuwa tini yake. Wama huwa bikalami bashar, na haya si maneno ya mwanadamu. Hiyo ndo comment yake. Sasa jamaa akamwambia tunene hayo nde, si tumeweza kuambia watu silimuni wote. Kaambia sasa nyinyi karibu lidundeni uganga. Yeye mwenyewe akamwambia karibu mkitoka ligongeni twari nani ni mganga. Hii ni tawthiq kutoka kwa nani? Kwa Walid. Walid si mimi na wewe wa dharaba na katabtu shekhe, ni profesa wa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Hapa ndipo tunatofautisha baina ya miujiza. Napopataka kufunga yeo unaenda kwenye kipande kingine kesho. Qur'ani ni kitabu cha kielimu, ni kitabu kina manhaj na mambo yake ambayo majaribu kuyabandika wazungu kwamba ni ya kiasatir. Si masala ya kiasatir, ni masala yamethibitishwa kama vile yanavyothibitishwa masala ya kisayansi katika maabara, na haya yamethibitishwa katika nyanja zake. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.